Was geht ab? German nayo ni tricky. Like unaweza tu umekaa hivi unapata bill like you are supposed to pay this amount of money. Unashangaa tena hii kitu imetoka wapi? Ukiulizia unaambiwa ati oh, you ordered something online, sijui oh, you clicked on something. So I got a letter last year. It was early last year. Wakiniambia nilipe €200. Nikalipa. Sikujua ni ya nini, like I always do online shopping, but hiyo bill sijui ni ya nini. Nini nilichukua, nikaulizia what did I order online, wakaniambia you ordered something and you clicked on something. Nikashangaa, ai, clicked on something, nauliza nini hiyo exactly? Wananiambia sijui ati oh, you are ordering something online, you clicked on something. So nikauliza mbona mnanitumia bill ya €200? Wakaniambia lazima ulipe. I paid. So nikakaa the whole of last year. January pia tena watoa barua ingine nilipe tena €222. Ai, nashangaa tena kwani kunaendaje? Nikasema silipi. So kidogo kidogo kuna kinaitwanga kuna baridi Gericht ni lawyer. Wakanipeleka kwa Schufa. Eti nimekataa kulipa pesa yao. So I called the lawyer, akaniambia hii kitu what I have to do is to pay. Mimi nikasema siwezi lipa, kichwa ngumu. So hao majamaa wanipeleka kwa lawyer. So nitaka ikuwe kesi, but kumbe Germany they just follow hizi nini zao hizi. So wameniambia bank yangu inaenda kufungwa because sijalipa. Kuna lori inapita. Ah, imepita. So mimi nashangaa nililipa mara ya kwanza, wanitumia barua, nikaangalia, nikaangalia, nikasoma, nikawapigia simu, nikauliza hii barua mmetumia ni ya nini? Wakaniambia ni ya hiyo mambo, nikalipa. Saa hizi pia naambiwa tena lazima tena nilipe na lawyer because in Germany you just have to follow the rule, and then nikishalipa I can now call the lawyer to cancel everything. Nashangaa sasa hii pesa €400 manzie jo nimewaste tu hivyo without nothing. So sasa naenda bank, kienda bank niongee na wao nilipe hiyo pesa direct ndio nifunguliwe bank because wameishut for a while. Hey, Germany nayo ni shida tupu. Unaamka leo uko sawa, uko very happy, kesho unaamka mambo ni mengi. So leo ni Thursday, bank inafunguliwa saa 4, saa hii ni saa 4 na dakika 15. So from my place mpaka hiyo place inaitwa Esslingen ni 18 minutes. So ni mwa nini nichukue tu basi hapo kwa stage niende tu mos mos nikitembea nikapigia story. Leo video ni nne. Leo nataka kuwatembeza nikiwa free, lazima niwatembeze. I've not uploaded for like 2 days. So Germany ukiwa na deni ya hata shilingi 2, deni yao lipa tu, but wao wakiwa na pesa yao wanakusumbua, they cannot give you. Unaambiwa lete hii, lete hii karatasi, lete hii, lete hii, lete hii. Hey, mpaka unashangaa kwani pesa kidogo, lakini mnanitisha karatasi karibu 500. Lete hii, lete hii, lete hii. Hapo ni ngori sana. Hey, Germany. And then usipolipa, a funny thing about German, usipolipa deni yao they always carry forward. Na hiyo carry forward inamaanisha hiyo pesa inaongezeka. Kama ingefaa ulipe €200, mwezi wa kwanza kisha unaongezeka pesa fulani, tena mwezi ya pili ka pesa fulani. So saa hizi tunaelekea April, hiyo pesa imeongezeka ongezeka from €200 to 220 something hapo euro. So nafaa niwalipe hiyo pesa na pesa yangu, imagine. Hey, hawa watu si mchezo. So tukuanga na bank mbili, so wacha niingie hii Volksbank nitoe pesa and then niende Commerzbank before nifungie hiyo. Hii Volksbank ni mambo yangu moja mbili tatu. Commerzbank ndio mshahara inaingianga hapo. Commerzbank ni kama KCB, Kenya Commercial Bank. Yeah. And then Volksbank ni kama Equity. People's Bank, Volksbank, Volks ni watu. Kuna Volkswagen, People's Car, ile VW mlitanga Volkswagen. Volkswagen, Wagen. Huku ni Volkswagen, People's Car, People's Auto. So ndio hii Volksbank ATM. So naingia nitoe pesa, kisha toa pesa niende nilipe Commerzbank. Juu nimefungiwa siwezi toa nini pesa Commerzbank. So wacha niingie.
So nimeingia, napata mashini imeharibika pia, unaona hizi cigarette list out of the trip. Also out of operation. Hey. Blunder. So I have to go to the other ATM in Plochingen. So wacha nikae hapa kidogo nione kama nitaenda Plochingen. Hey, wanataka kunimaliza. So lazima ningoja hapa. Alafu tumeingia spring, unacheki spring, maua ndio hizi. Maua zimejaa. Hizi ndio maua za Wajerumani, hebu nione. Ndio hizi, yeah. Kuna ka smart. Ukiangalia hizi maua ni free. Hii ndio stage yetu. So tunangoja hapa basi. Tukiwapigia story. Alafu tunaishi karibu na airport huku Shago. So ndege zinakujanga hapo, unacheki. Ile ndege. Ndege ndio hiyo. Airport iko pale hapo chini. Then kuna baridi. We. Tumeingia spring lakini baridi inachapa kuchapa. Baridi inatwanga kutwanga. So in Germany you cannot jaywalk. And then sijaambia every town ama city in Germany iko na vitu kama hizi. Mas sculpture ama ni uitwanga nini hizi? Hizi vitu zinakuanga mostly every town. So zinakuanga different. Ndio hiyo ndege. Airport iko mahali hapa hapa chini. So ndege ndio hivyo iland hapo. But ukitoka kwa nyumba mpaka huko nilipanga €80 na inaitwanga aje na taxi. I paid €80 to the airport. But kama unaenda na flight ya mchana, you just take train, unaweka suitcase zako unaenda mpaka airport. Kuna train zinaenda mpaka airport ndani. Like airport ni hii hapa, unashukia chini and then unapanda escalator ushafika airport. But kama ni usiku hapo inabidi you take a taxi. Na taxi ni very expensive in Germany. Niambia from my place here mpaka airport, na ni hapa tu karibu, nalipanga €80. Shida ya taxi ya Germany, the more gari inaenda, the more inahesabu. Like ukienda 1 kilometer inakuonyesha pesa nya unafaa ulipe. Ukienda 2 kilometer inakuonyesha pesa unafaa kulipa. Kwa time niliingia kwa taxi na niko na €40 and then nikaanza kujihesabu hivyo. The more naenda the more najihesabu. Ikabidi nimwambia venye nilifika €40 nikamwambia wacha nishukie hapo. Ikabidi nimeshukia mahali €40 yangu imeishia. Hapo ndo nilijua taxi in Germany it's not for everyone. And then hawataki Uber because wanajua Uber ikikuja itamaliza taxi services. So tupatane baadaye in the next video.